Watukufu wa Tanzania wenzangu, niwaamkie nikisema amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake ziwe kwenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Tanzania, jana nimezungumza mada inayohusiana na kanisa Katoliki. Naomba mnisikilize. Unajua tatizo la hii nchi, nimechunguza kuna tatizo baya sana. Baya sana. Watu wengi mnaona nyinyi mnayo haki ya kuwashambulia watu fulani. Lakini watu fulani wakitoa miongozo inaonekana ni chuki, inaonekana udini, inaonekana wanadhulumu watu. Hatuwezi kuendesha nchi namna hiyo. Kuna watu wanamshambulia rais mstaafu Mrisho Jakaya Kikwete, na askofu jana amemueleza kwamba wewe Kikwete, amemweleza vizuri, mstaafu unakuwa kila wakati unashauri, unashauri nini? Ungeshauri wakati wako Ikulu. Hivi hayo maneno kweli kweli kwa kiongozi wa dini unaweza kuyazungumza hayo? Rais Jakaya Kikwete ndio rais mstaafu peke yake kabaki. Haya, ulitaka rais aliyoko madarakani ashauriwe na nani? Ashauriwe na nani? Wale ndio wanaijua serikali. Wale ndio watangulizi wa rais, wanayo haki ya kumshauri na ushauri haulazimishwi. Wanapomshauri rais ana hiari ya kukubali au kukataa. Ndio maana ya ushauri. Sasa nyinyi mbona mnashambulia hivyo viongozi? Sisi tukisema nyinyi mnachukia jamani. Unajua nchi sasa mimi nashindwa hata kuelewa tunakokwenda. Nyinyi Katoliki mbona mnataka kudeka kila siku? Ila sisi tukisema inakuwa nongwa. Sasa angalieni haya matatizo. Ndio haya matatizo. Tatizo kubwa la hii nchi, kuna watu wameshajiona wao wanayo haki ya kusema, ila wakisema wengine ni nongwa. Yaani mtu analazima, mbona nyinyi mnatukana watu vijana wa Chadema? Kila siku mnatukana watu kwa mitandao. Kuna watu mmeweka nje ya nchi na tunajua mnawalipa. Kuna watu wanalipwa wako nje ya nchi na wazungu. Na ni cheni kamili hiyo, kina Polepole eti au ni mtandao umewekwa kwamba nyinyi simameni hapo mtukane rais, mtukane serikali, nyinyi simameni hapa mtukane hiki. Ala. Sasa kama watu mnafanya hivyo, na sisi tukisema leo nimemwangalia yule kijana sijui anaitwa nani yule Mnyakyusa mwenzangu aliwahi kusema ametekwa sijui ni kweli, aliwahi kutupwa kule Songea sijui wapi. Anasema naongea na watu wenye akili, ila kama huna akili timamu utanipinga. Sasa ni mazungumzo ya kiakili yale. Si uhuni kabisa. Yaani watu wasikupinge wewe nani? Kama watu wanaipinga Qur'ani, wanampinga Mwenyezi Mungu, wanapinga Torati, Zaburi, Injili, na Mungu hakuwalazimisha, hakuwatolea maneno ya ukali. Wewe Sativa usipingwe, wewe nani katika nchi? Wewe ni nani katika nchi? Sasa haya ndiyo matatizo, kwamba mtu anajiona kwamba analoongea yeye ndio yuko right, yuko sahihi, yuko 100%. Hapana. Huyo Rostam anayemsema huyo kijana wenu huyo Polepole anayemsema Rostam, Rostam ameletwa na John Pombe Magufuli. Na yeye huyo kijana ndio alikuwa wakati ule katibu wa itikadi na uenezi. Kikwete, Rostam alikuwa ameshaondoka wakati wa Kikwete. Samia Suluhu Hassan, rais wa sasa, amempokea kutoka mikono ya John Pombe Magufuli. Sasa mnamuonea kwa hilo nalo kosa gani rais? Kama ni uwizi, ufisadi, sijui kuhusu malimasi, wakati ule unaozungumza Rais Samia Suluhu hakuwa rais. Rais alikuwa ni John Pombe Magufuli. Sisemi Magufuli kafanya mambo mabaya. Mimi sikulelewa kutokana na viongozi. Magufuli alikuwa rais, Samia sasa ni rais, Kikwete alikuwa ni rais. Lazima tuwape heshima yao. Hawa ni viongozi. Hivi matusi wanaotukanwa marais wastaafu, wanaotukanwa Kikwete, anaotukana Rais Samia, nyinyi kina Sativa, nyinyi kina Polepole na vibaraka wenu, mbona mkemei? Kama kweli ni wazalendo na mnaitakia nchi mema, mbona amkemei? Kanisa Katoliki, hamuoni matusi anaotukanwa rais? Hamuoni matusi anaotukanwa rais mstaafu? Mbona hamkemei? Sasa nikisema hivyo kwamba ndio mnasema udini. Hivi sasa nchi tunaipeleka wapi ndugu zangu wa Tanzania? Yaani Mwaipopo nikilikanya hilo, nikilisema hilo, mnasema udini. Mimi sipo kwenye udini, nishakataa. Nilishakataa hiyo sura ya udini, sipo kwenye udini. Lakini kiukweli kanisa Katoliki mambo linayofanya hayakubaliki, lina injinia mabaya. Padri Kitima na Tundu Lissu wote ni watu wa Singida, wanatoka mkoa mmoja, wilaya moja. Kwani hatujui? Wote wanatoka sehemu moja.
Wote lao ni moja. Kwani hatujui? Tunajua. Sasa tunashangaa tunapozungumza mtu anachukulia udini. Sisi wengine tuko kwenye udini. Labda tuwakumbusheni ndugu zangu, lazima tuwe kweli. Na mimi nakuelezeni Watanzania, na iko siku Mungu atasikia maneno yetu. Hii CCM hata kama ina mabaya, mimi sikatai kwamba CCM haina mabaya. Nikisema haina mabaya nitakuwa mimi mwendo wazimu. CCM ni chama kinaongozwa na wanadamu, na sifa ya mwanadamu ni kukosea na kuharibu. Hata hiyo Chadema ikitawala itakosea na mengine itapatia. Sasa mbona sijasikia hata siku moja mnaisifu CCM kwa hili au serikali ilifanya hivi na hivi na hivi? Serikali CCM chini ya Mwalimu ndio imeleta ukombozi wa kusini mwa Afrika. Unaposikia Afrika Kusini, unasikia Angola, unaposikia Mozambique, unasikia sijui Zimbabwe, unaposikia paka wapi huku Seychelles kule, Seychelles. Ni CCM hao ndio wameenda kukomboa. Hivi watu hao kama tukiwarekebisha, tukueleza maneno mazuri, maneno ya akili, watashindwa kuongoza Tanzania? Kama watu wameenda kufanya ukombozi wa watu ambao hawana nasaba nao ya kidamu, ki-DNA, watashindwa kutuongoza sisi ambao tumezaliwa hapa Tanzania na wao wamezaliwa Tanzania? Kwa hiyo mimi nimekuwa nashangaa tu. Nashangaa sana haya mambo. Kwa kweli nashangaa sana. Na pole pole mimi nikunasihi bwana mdogo, usilazimishe eti paka Chadema washiriki kwenye uchaguzi ndio onekane uchaguzi huu ulikuwa huru na wa haki. Usilazimishe. Chadema hawakutolewa na serikali, wamejitoa wao wenyewe, dunia yote imeona. Wanataka kulazimisha yale wanayotaka wao. Kama wanataka kulazimisha, tuwaulize, kipindi cha miaka ya nyuma walikuwa wabunge wao, waliingia kwa katiba ipi na kwa mfumo upi? Na sasa vipi wakati huo mfumo, wakati mwanzo waliingia wakapata ubunge? Warudishe basi yale mapato ya ubunge waliochukua yote, waseme ulikuwa ni ubunge haramu, ili tuanze upya. Warudishe yale maokoto yote waliopewa, ni ubunge haramu, alafu tuanze upya. Vinginevyo ule ubunge walioupata na ubunge huu wote ni sawa sawa tu. Kukosa na kupata kote ni sawa sawa. Tusidanganye watu, lazima tuwe wa kweli kwenye haki isemwe. Haki lazima isemwe. Msidanganye watu, nyie mna agenda ya siri. Tunajua anayekupeni jeuri. Na sina maana kwamba Wakristo wote au Wakatoliki wote, hapana. Sitaki kutenda dhambi. Wako Wakatoliki wana akili, wana maarifa, wanajua nini kinachoendelea. Nini kinachoendelea? Nimekuulizeni jana hivi, mnashindwa kujibu, mnakaa mnatukana watu. Katoliki mna rasilimali nyingi nchi hii. Katoliki mna mashule, mna mahospitali nchi hii. Mbona nyinyi hamtendi haki kwenye shule zenu na hospitali zenu? La kwanza. Na hizo hospitali za kiroho. La pili, Katoliki mna kila kitu nchi hii. Kipindi cha nyuma wakati wa serikali ya Mrisho Jakaya Kikwete, benki yenu ya Mkombozi Benki, mbona mjibu hili? Iliingiza pesa siku ya Jumapili, tena pesa za wizi, na maaskofu walidokoa hizo pesa, wakakutwa nazo, wakakiri kweli wamechukua. Na huyo askofu yuko mpaka leo, sitaki kumtaja, yuko Bukoba, mkoa wa Bukoba huko. Alichukua na alikiri amechukua. Mbona mkusema itendeke haki hapa? Afungwe askofu, benki ifungiwe kwa sababu imeingiza hela za wizi na imeiba. Mbona mtaki kulisema hilo? Na huko nako tutende haki basi, watu wafungwe. Si mnataka haki? Mnataka haki. Alafu muulizwe hayo magari yote mnaotembelea kanisa Katoliki, mmeyalipia ushuru? Si mnataka haki? Tunataka haki itendeke, kwa sababu kama mlipii kodi, ina maana sisi ndio tunalipia hiyo kodi. Kwani tulipie kodi gari la kutembelea baba askofu? Kama nyinyi hamlipi kodi, mnapewa exemption, msamaha wa kodi. Yale mafua maana tunalipa sisi. Sasa kwa nini sisi tulipe, tumlipie askofu? Rudisheni na hizo hela ili haki itendeke. Hiyo ndio haki. Lakini akisema Mwaipopo nongwa ashakumsi matusi. Ndege wote wanya akinya bata kahalisha.
Nitumie lugha hiyo kidogo, mtanisamehe. Ndio maana yake. Mimi mpaka najiuliza kuna nini? Hebu huyu Rais Samia mnatuambia ni mbaya, tuelezeni ubaya wake nini? Mnaenda mnaokota okota matukio, mnaokota okota. Tuelezeni Rais Samia amefanya nini ili tumhukumu. Sisi ni watu wa dini. Tuambieni serikali yake imefanya jambo gani baya ambalo alifanya na serikali zilizopita. Tuelezeni ili tumhukumu. Acheni kumuonea huyu mama. Mnamuonea mama, huyu ni mpole. Mnaonea serikali yake inaendeshwa kistaarabu. Na mimi nawaambieni ukweli, mlijua mama mzigo alioachiwa ni mkubwa. Kwanza katika watu wanatakiwa kusifiwa na kupewa ongela, wallahi ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi hiki. Kwa sababu gani? Mnajua Tanzania wenzangu, wakati mama anachukua serikali dunia yote ilikuwa imetikisika. Tanzania ilikuwa imeyumba. Amekufa Rais William Benjamin Mkapa. Sio jambo dogo hilo. Sio jambo dogo. Wamekufa watu wa mle Ikulu kina Kijazi. Sio jambo dogo. Wamekufa walikuwa mawaziri wamekufa. Sio jambo dogo kina Maiga wale, Dr. Maiga. Wamekufa watu muhimu katika nchi kina Maalim Seif Sharif Hamad. Sio jambo dogo. Amekufa rais wa nchi. Rais wa nchi amekufa. Sio jambo dogo. Corona hiyo. Ndani ya corona dunia imeyumba, uchumi wa dunia umeyumba, hali mbaya kila kona ya dunia. Rais Samia kapewa serikali katika hali kama hiyo. Kapewa hali kama hiyo. Mama wa watu kachukua, kamuomba Mungu, kaunda serikali, serikali imekwenda, serikali imekwenda, barabara zinajengwa, miradi ya serikali inakwenda, mahospitali yanajengwa, umeme ndio huo unawaka, maflyover yanajengwa, madaraja yanajengwa, elimu kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 bure, vyuo vikuu watoto wanasoma, hospitalini madawa yapo. Hayo ndio mambo ya muhimu ya kusema kama hayapo. Sasa watu wameona mambo yote yanakwenda, hawana tena ajenda. Walijua mama atashinda. Ajenda hapa hakuna. Sasa baada ya sasa walazimishe katiba mpya. Pole pole wewe wakati wako mara katiba mpya ulikataa. Mbona Watanzania sisi wa Afrika tunakuwa asilimia kubwa ni wanafiki sana jamani. Katiba mpya Polepole uliwahi kuulizwa ukiwa katibu itikadi na uenezi. Katiba vipi? Ukasema haina umuhimu sana. Na mimi niwaelezeni Watanzania. Katiba sio muhimu, muhimu ni uwezo na imani ya mtu, ya kiongozi. Kama watu hawaelewi Qur'ani, hawaelewi Biblia, hawaitii Qur'ani, hawaitii Biblia, watatii katiba? Hiyo Kenya mnaisifu na katiba nzuri, kila siku migogoro, wizi kila siku. Hata leo nimeangalia kwenye mitandao, wizi watu wanatumiana mpaka wabunge wanapokea rushwa. Nchi yenye katiba nzuri hiyo. Mnataka mtudanganye nini? Kwa mimi nachukua nafasi hii kusema kwamba jamani wa Tanzania, tubadilikeni. Mnayoyataka mtayapata. Kwa sababu kitendo cha anachokifanya Polepole na mnakibariki ni watu wa ajabu sana wa Tanzania. Watu wa ajabu. Polepole alifaa kukataliwa na Watanzania, ni fitina, fitina mkubwa huyu mtoto. Wewe ulikuwa kiongozi, umeapa, unaenda kwenda unatengeneza maneno ya uongo, unatoa siri. Kama ulikuwa ni mkweli umetubu, ilifaa utubu kwa Mungu wako, ukae kimya basi. Si umetubu? Kaa kimya. Sasa unaenda kuwashtaki kwetu hao watu waliofanya dhambi hiyo, hatuna uwezo wa kudhibiti. Tufanye nini? Tufanye nini? Wewe umesema umejiuzuru mambo yote. Sasa ina maana wewe uko chama gani? Unasemea chama gani? Unayoyafanya sisema hoja kutuma. Chadema unasema hoja kutuma. Umetumwa na nani? Ina maana umetumwa na mabeberu wazungu wako huko kuja kutuvuruga ili ulete matatizo kwenye nchi. Huu ndio ukweli, tusitafute mchawi. Na mimi niseme kwa mchezo unaokwenda nao kakaangu Polepole, hakuna mtu atakaye kuamini tena. Labda atakaye kuamini atakuwa mjinga. Huwezi kupata ajira sehemu yoyote, kwa sababu kila mtu atakuogopa. Nikupeni mfano kidogo nimalize kipindi changu. Hakuna kitu kizuri kama uvumilivu na nidhamu. Nimeangalia hata baadhi ya wabunge waliokatwa, kuna wabunge wametulia kimya kabisa na wanasema sisi tutaendelea na kusapoti chama chetu. Mfano kama yule kijana aligombea pale Kahama mjini, Nkuba, mwanasheria Nkuba, yule kijana ni mwanaharakati mzuri kabisa, nilimjua Tabora, aliwahi kuwa katibu tawala wa wilaya ya Tabora mjini. Yule mbunge wa Tabora mjini, mbunge wa Tabora mjini ametoa maneno mazuri sana. Ule ndio uzalendo. Sasa niwakumbusheni wakati wa Mkapa, Mkapa na Jakaya Kikwete waliwahi kugombea urais wakati mmoja. Kikwete akaambiwa umeshindwa. Kikwete alikubali pale pale kuonesha uungwana na uwezo wake na ukomavu wa kisiasa. Akasema navunja kambi. Sasa watu wote turudi tuwe kitu kimoja. Turudi tuwe kitu kimoja. Watu wote wakavunja kambi, wakarudi wakawa kitu kimoja. Wakati ule Kikwete ni kijana mdogo. Mzee Benjamin Mkapa akamteua Kikwete kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje. Miaka 10. Kikwete alifanya kazi kwa nidhamu, bila husuda wote, bila chuki yoyote, kwa nidhamu na unyenyekevu. Baadaye akaja akagombea, akapata ni bahati yake. Sasa nyinyi hamwezi, yani kuonekana kwenu mpaka mumtoe mtu ndio muingie. Mngekuwa na uwezo na uelewa na nidhamu ya kikazi, mlipaswa nyinyi mnyenyekee Samia. Mfanye kazi kwa unyenyekevu, kwa uadilifu na uaminifu. Rais akimaliza na serikali yake, mtakuja na nyinyi. Sasa imekuwa kila anayekosa ubunge nongwa, anayekosa nafasi hii nongwa, anayetolewa nafasi hii nongwa. Sasa hiyo nchi itaendaje jamani? Tuulizane, itahitaji hiyo nchi? Kwa sababu kuna watu, mfano, kuna watu ndani ya hii nchi wana madaraka makubwa sana, lakini inapofikia wakati wanabadilishwa na rais wanatii. Mfano kama mtu mkuu wa majeshi, mkurugenzi wa usalama wa taifa, inspector general wa polisi, kamishna wa magereza. Hivyo ni vyombo muhimu katika nchi, vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Lakini sijawahi kuona watu hao wanamgomea rais, kuonekana ni watu waliofundwa, wameandaliwa, wanaishi kwa nidhamu na adabu ya hali ya juu. Rais akiwaambia pumzika, anapumzika, kwa sababu anajua kiti hiki nimekikalia mimi. Mimi sikuanzisha kiti hiki kukalia, alikuwepo mwenzangu akanipisha na mimi nampisha. Maisha endelee, nipo kwa ajili ya taifa, sio kwa ajili ya tumbo langu. Sasa nakushangaa bwana Polepole, wewe kutolewa kwenye ukatibu uenezi na itikadi imekuwa nongwa. Utafikiri wewe ulizaliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi. Kabla hujakaa hapo alikuwepo mwenzako Nape, na kabla ya Nape alikuwepo mwingine. Hivyo ndivyo maisha yanavyokwenda. Kwa hiyo Watanzania, hizi fitina mnazitengeneza kwenye makanisa, tukisema mnasema udini. Mimi sina udini wala sina chuki na dini ya mtu, wala sihitaji mtu yote kunichukia kwa ajili ya dini wala kumpenda kwa ajili ya dini. Ni haki yetu kuitetea serikali, kumpenda rais wetu, kuwapenda viongozi wetu, ni haki yetu, na ndio siri ya uzalendo iko hapo. Nimalize, watu wengi wamenigusa kuhusu mafuta. Mwingine ukisema mafuta anakuambia biashara. Sasa shekhe, watu wana matatizo. Mafuta haya ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye matatizo ya kishetani. Kuna watu wanapata pesa haikai. Kuna mtu hata kutafuta hiyo pesa hawezi. Akiingia ofisini anaugua. Akifanya kazi hata akijituma kwa moyo wote anachukiwa. Akilala usiku anaota ndoto za kutisha. Akilala usiku anaota anapawa, anakula chakula. Hizo ni dalili za mtu aliyelogwa na mwenye mashetani. Na uchawi na mashetani ndivyo vitu vinavyoharibu maisha ya wanadamu wote duniani. Usiseme mpango wa Mungu matatizo. Na uchawi uko, na watu wajue nini maana ya shirki. Hawajui. Mfano, ukisoma kisa kilichopo ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani na hata ndani ya Biblia, Musa na Farao au Firauni walishindana. Musa alishika fimbo, Mungu akamwambia tupa, ikawa nyoka. Yale ni mazingaombwe, tunaweza kusema, lakini ni muujiza kwa mujibu wa Qur'ani. Wale wachawi wakafanya mazingaombwe na wao wakatoa nyoka. Wote walitoa nyoka. Wote walitoa nyoka. Lakini kama tukio ni moja, kwa nini kuwe uchawi huko sio uchawi? Tukio lile lile moja. Sasa hapa inataka elimu kwa watu wasadiki wakubali kwamba uchawi uko na unaumiza watu. Dalili ya uchawi ni maumivu makali ya kichwa, unasikia mabegani kunakuwa kunauma kama umebeba mzigo mzito, kifua kuwa kinauma sana, miguu kuwa inakufa ganzi, mambo yako yote yanavurugika, hata ukiwa na pesa mambo unakuwa unakosa amani ndani ya nafsi. Tumia mafuta haya zeti zeituni. Mwenyezi Mungu ametaja ndani ya Qur'ani watini wa zeituni. Jamani, narudia kila siku, hii zeti zeituni inatoka Palestine. Japo kitaja hivyo mtu akamwambia wewe muongo. Sasa mkweli yuko wapi? Na mimi nazungumza niko comfortable, silazimishi mtu. Ila yule anayemwamini Mungu atakuja. Watu wa nje ya nchi tunawatumia. Watu walioko ndani ya nchi tunapatikana Magomeni, Kagera. Tunafungua saa 4, tunafunga saa 12, saa 11. Ofisi yetu hapa.
Watu wa dini zote, wala hatuna hiana wala hatuna husuda na mtu kwa ajili ya dini yake. Hatusilimishe wala hatubatizi mtu hapa. Watu walioko Dar es Salaam watakuja Magomeni Kagera. Ukifika petrol station ya Oilcom. Sawa eh? Tupigie namba yetu ya simu hiyo kwenye WhatsApp yako. Hichi pamoja ni shilingi 20,000. 20,000. Kidogo hapa nipeleze. Unajua tatizo nimegundua Watanzania wengi sana tuna matatizo. Waafrika wengi tuna shida sana, na wallahi tumuombe Mwenyezi Mungu atupe akili sana ya kuweza kujua. Mpaka kuna wengine watu unakorofishana naye kwenye simu. Mtu umemwambia bwana, wewe sio kazi yako kujipangia unataka chupa moja. Hujui unachoumwa. Mimi siuzi mafuta, mimi natoa tiba. Nipigie simu unieleze matatizo yako. Sasa kwa sababu mimi mtaalamu nitakwambia utatumia chupa tatu, chupa mbili, chupa moja, nusu chupa. Haya maradhi ya kishirikina sio uniform. Mtu anapiga simu, shehe nataka chupa moja. Haya mimi nakupa chupa moja. Umelipa 20,000 hukwenda kupona. Sasa ndio inakuwa nini? Ndio inakuwa nini? Kwa wewe piga simu unieleze tatizo lako. Karibu ni mashaka. Piga simu unieleze tatizo lako. Alafu mimi ndio nitakaye kueleza utaratibu. Tatizo lako ni kadha kadha kadha, tumia chupa kadhaa. Nafikiri sijui mnanielewa. Watu mlioko nje ya nchi tunatumia DHL. Unaweza ukatupigia. Kuna wanawake wengine hawana hisia tendo la ndoa. Mwanaume anashindwa kushiriki tendo la ndoa, akikutana mke wake nguvu zinakufa ghafla. Yaani matatizo ya kishirikina, sio Mungu. Wala Mungu hayuko hivyo hata siku moja. Mungu akuleta matatizo kwa wanadamu. Na Qur'ani imesema misiba yote inayokupateni ni matendo ya mikono yenu nyinyi wenyewe. Yapo mambo mengi Mwenyezi Mungu anajua na yasamehe. Sasa usije ukasingizia eti mtu amelogwa au mtu ana matatizo ya kichawi ya kishirikina, mpango wa Mungu. Yaani mtu akizini mpango wa Mungu, si ndivyo? Tukubalianeni hilo ndugu zangu. Ina maana kama mpango wa Mungu, mtu akizini mpango wa Mungu, naye shoga akilawitiwa mpango wa Mungu, huo mpango wa Mungu kweli huo? Akilewa pombe mtu mpango wa Mungu, akivuta bange mpango wa Mungu, huyo ni Mungu? Tusitengeneze slogani za uvivu wa kufikiri. Natumia lugha nyepesi kabisa. Tujitahidi kuongeza uwezo wa kufikiri. Mpango wa Mungu ukoje? Wafuateni mashehe wakuelezeni mpango wa Mungu ukoje na mpango wa wanadamu ukoje. Kwa mafuta haya yatakusaidia sana sana sana. Wengine miguu kuwa inakufa ganzi, moyo kuwa unakwenda mbio na matatizo ya kishirikina. Watu wa nje ya nchi mtatumia namba hii kwa WhatsApp. Watu wa ndani ya nchi usipige kwa WhatsApp, piga kawaida. Message sijibu, wala usitumie message. Message mimi sijibu. Tafadhali sana sana sana. Mimi niwashukuru. Nimependa kulizungumza hili jambo kwa kweli. Mababa askofu, hebu simameni kwenye haki. Kuweni wa kweli. Hakuna mtu mwenye chuki na Ukristo. Wala hakuna mtu mwenye nongwa na Ukristo. Wala hata nikiuchukia mimi Ukristo sifaidiki chochote. Nimezaliwa nimeukuta Ukristo, nitakufa nitauacha Ukristo. Nimezaliwa nimeukuta Uislamu, nitakufa nitaacha Uislamu. Wala sina sababu ya kumchukia mtu kwa ajili ya dini yake, wala ya kabila yake, wala jinsia yake. Tunachukia matendo ya mtu yanayoweza kusababisha watu wakauana. Mfano maneno anayozungumza Alfred Polepole, ile ni fitina. Maneno anayozungumza Alfred Polepole ni fitina. Na maneno aliyemsikia huyu mtoto nani wanamuita nani huyu aliyetekwa huyu? Anasema alitekwa sio ajiteka mwenyewe. Anasema watu wenye akili ndio watanisupport. Ni ujinga wewe mtoto mwenzangu Mnyakyusa mwenzangu wa Mbeya. Ujitambui. Ujitambui, wewe ni mtoto mdogo, hujui dunia, hujui nchi. Mradi tu uliwahi kueleza historia yako. Na kwa nini Watanzania tumesoma sana shule ya uongo na shule ya malalamiko kuliko shule ya mwongozo? Hizi digrii tunazo wengi sana. Yaani kila mtu aliyesoma anaona ufahari akisimama kwenye vyombo vya habari kumnadi mwenzake kwa ubaya, lakini hatoi njia mbadala. Yaani kazi yake kule kupeleka mashambulizi tu, hana njia mbadala. Alafu anatoka pale ajiite yeye msomi. Huo sio usomi, ni ujinga kabisa. Wazungu hawapeleki mambo ya namna hiyo. Wazungu hawana siasa za kipuzi namna hiyo. Mimi nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu atujalie amani na utulivu. Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri kwa huruma yake na amani yake. Mwenyezi Mungu atujalie amani katika nafsi zetu na katika nchi yetu.
Mjinga mmoja anasema Rais Samia sio rais wetu, rais wako. Wewe ni mtu mjinga. Samia Suluhu ni mtu mjinga, mtu mjinga. Kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji, tembo atapiga maji tu baba. Samia Suluhu Hassan ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hata ukimkataa kikalagosi unashinda umevaa yebo, huna lolote. Kwangu pakavu chia mchuzi, huna lolote. Unalala nyumba mbavu za mbwa, lakini wako watu wana maisha wanamtii rais akienda Marekani, Uingereza, duniani anapigwa mizinga na majeshi yanasaluti kwake. Tanzania vikosi vyote vinasaluti kwake. Sasa wewe mwenzangu mshindia mchunga na mchicha bila mafuta ndio unasema Rais Samia sio rais wako. Una akili kweli? Wewe ujioni kwamba kichwa chako hakiko sawa sawa? Yaani hapo tu ndio ukae ujitafakari. Kweli wewe kichwa chako kiko sawa sawa? Naomba mnisamehe leo natumia maneno makali sana. Kwa sababu kama una akili timamu huwezi kuzungumza ati Rais Samia sio rais wangu, ni rais wako wewe. Una akili kweli? Yaani hicho ndio kiwango cha kuona tuna jamii ya namna gani katika nchi hii. Na watu wote wanamchukia Rais Kikwete kwa chuki binafsi, husda. Husda. Mlitaka rais ashauriwe na nani? Wewe unamshauri rais, unaijua Ikulu wewe? Hata mlango mmoja wa Ikulu unaujua? Mpaka wewe mshauri wa rais. Unaijua nchi inaongozwaje? Wakikuuliza tu mlango mmoja wa Ikulu ukoje, unajua? Acheni mambo ya kishamba nyinyi. Nyinyi mnafuata uongozi unaotafuta namna hiyo. Tuweni wanyenyekevu na wakweli, ili Mungu atupe yale aliyotukadiria kwa rehema zake na upole wake. Tuache kuvamia watu. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel ya Mwaipopo TV. Mwisho wa kipindi, mwanzo wa kipindi. Bye bye.